Si kila kitu. Unajua leo tunaongea juu ya hekima, wisdom.
Yes, wisdom.
And wisdom dictates.
Wisdom.
Si kila mtu unafaa kuadvise. Kuna watu wengine nyamaza.
Si kila mtu akuadvise.
Wacha kujifanya wewe ndio Biblia unaongelea kila mtu.
Ehe. Hivyo ndivyo John alipoteza.
Hivyo ndivyo John alipoteza. John anajifanya marriage counselor. Na yeye kazi yake ni kutengeneza njia.
Nakumbuka Selma na kiquote hivyo, by the way. Yeah.
Anajifanya marriage counselor na yeye Bwana amemfanya kuwa nani?
Mm-hmm.
Kutengeneza njia jangwani.
Yes.
Ameambiwa kuhubiri kule jangwani, anaenda kuhubiri Ikulu.
Mm. Mm-hmm.
Ameambiwa kukula nzige za nyikani, ameenda kula vyakula vya State House.
Mm. Vya State House.
Ameambiwa kuvaa ngozi ya ngamia, anaenda kuvalia nadhifu kwenda kule.
Ehe.
When you do that, unapata saa zingine hata ile maono Mungu alikuwa amezungumza na wewe inapotea.
Mm. Mm.
Wewe yule mtu ambaye alikuwa ameona Yesu akija akasema ndio huyo ajae, akasikia sauti, akaona njiwa.
Napotea, yeah. Mm. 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 Ndio. Yeah.
Baada anatuma wanafunzi, endeni muulize kama ni yeye ama tumngojee, tutarajie mtu mwingine.
Wow. Yeah.
Stick on your lane and you will shine.
Mm. Amen. Thank you. Nice. So leo tuko na topic mpya.
Naam.
Wisdom for a victorious living, si ndio?
Living. Yes, yes.
But kuna kitu naomba tuongee tu kidogo tu leo, acha tuchukue nafasi, sababu ni jambo ambalo limesumbua wazazi, linatusumbua sasa hivi, liko katika habari zetu, ndilo top.
Mm-hmm. Naam. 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 Naam.
Jana nilikuwa natazama the painful story ya mwalimu na nikaunganisha na ile topic tumekuwa nayo kwa wiki kadhaa kuhusu stagnation.
Naam. Mm. Naam, naam, naam. Mm. Naam.
Nilikuwa naona story moja mwalimu akisema kwamba amefanya kazi for 34 years.
Mhm.
Alianza kufunza, nao huu ni mwaka wake wa 34.
Mm. Mm.
Hakuna promotion, ako katika ile job group hapo hapo tu.
Mhm. Mhm.
So nikawa naunganisha hili neno, amina, hiyo story na vile ambavyo tulikuwa tunazungumza about stagnation.
Mm. Yes.
Na si ati walimu pekee, but niliangalia upande wa mwajiri.
Naam. Naam.
Unaweza kuwa umeajiriwa katika sekta mbalimbali, but mwajiri na mwajiriwa na stagnation.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Wakati ambapo we kama mwajiri uko na mtu ambaye ni very qualified, lakini amekaa tu pale katika group moja, katika group moja.
Naam. Naam. Naam.
Je, mchungaji, kuna stagnation ambayo pia huwa inachangiwa na mwajiri?
Mm. Naam. Kile ningependa kusema cha kwanza ni jambo la kusikitisha, na pia wale ambao wanatusikiliza na labda wamekuwa katika hali kama hiyo, poleni, poleni sana.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ningependa mtu ajue kwamba wakati wote unapozuia mtu kuendelea, unajizuia wewe kuendelea.
Yes. Wow.
Unapozuia mtu kuendelea, unajizuia wewe kuendelea.
Mm. Mm.
Na